Tutauliza vitabu, Biblia ituambie. Kwa hivyo tutajua Christmas nani kaleta, tutajua nani kaleta siku ya ibada ya Jumapili, siku ya Ijumaa, tutajua nani kaleta. Hiyo masuala yote vitabu vina majibu aina yake. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, kuwa standby tunapoingia kwenye mudaharo, tunapoingia kwenye mudaharo tunakukaribisha sana. Kwa hivyo ustadhi, karibu katika somo la siku ya leo. Somo la siku ya leo ni swali, je, Yesu alikufa? Yesu alikufa? Maana Wakristo tunaamini Yesu alikufa, Waislamu hawaamini Yesu alikufa. Kwa hivyo tunataka hiyo mada ieleweke jinsi vitabu inasema, si mdomo unasema, jinsi vitabu inanena. Kwa hivyo mwalimu, karibu uanze somo kwa dakika 10, dakika 10 10, kwa sababu tumeanza late, ndio tupate nafasi pia tumalizie kipindi ambacho tulikuwa tukimalizia. Karibu sana ustadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsala lahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na mitume wale waliotangulia kabla ya kuja kwake, pia vile vile tunawatakia rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Kama ada na desturi, ningependa kwanza kutanguliza maamkuzi au salamu haswa kwa watu wanaoishi maeneo yao ya Pondamali, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale wasiofahamu lugha hiyo, lugha ya peponi, lugha ya paradiso, nasema kwa lugha ya Kiswahili, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Natumai kwanza samahani kwa kuchelewa, kwani nimepata hapa kunyeshi kule town kuna rasharasha mvua, kwa hivyo ikawa imetuzuia kuondoka, lakini alhamdulillah tumefika ili kuweza kutimiza ahadi ya kwamba leo ndio ndugu zetu wanamaliza mkutano, na kaona ni vyema tuzungumzie kiini cha Ukristo, kwa maana msalaba ndio kiini cha Ukristo. La msalaba la Ukristo, yani hakuna msalaba hakuna Ukristo. Yani Ukristo umejengwa katika misingi ya msalaba. Lakini je, kabla hatujaingia katika mada, je, Yesu kafa msalabani ama Yesu kasulubiwa? Je, msalaba ni nini? Je, msalaba ni ishara ya laana, ni ishara ya wokovu ama ni ishara ipi? Kwanza kabisa 21, 22 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati inasemaje? Kwa hiyo tutaweza kuangalia na kujua, je, msalaba kwanza kabla tuja nini, kwa maana watu wengi leo, kila mtu anasema ameoshwa na damu ya Yesu pale Kalvari, ya kwamba wao hawana dhambi tena baada ya damu ya Yesu kumwagika pale msalabani, wakawa hawana dhambi. Maandiko yanasemaje?
21, 22 Kumbukumbu la Torati inasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Kwa nini? Ehe. Tulia. Kwanza kabisa maandiko yanasema katika kitabu cha Taurati, ikiwa mtu ametenda dhambi, dhambi hiyo impasayo kufa, naye akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, kwani yule aliyetundikwa msalabani amelaaniwa na Mungu. Kwa hiyo kwanza msalaba ni ishara ya laana, kwa maana yote atakayekuwa ametundikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu. Sasa je, tukisema kwamba msalaba ni ishara ya laana, Wakristo huenda wakaja akasema Muislamu amesema uongo kwamba ni ishara ya laana, Yesu hakulaaniwa. Lakini je, Galatia 3 mstari wa 13, je, Yesu kalaaniwa ama Yesu hakulaaniwa? Kwa mujibu wa sisi Waislamu tunampenda Yesu sana, kwa maana tunampenda Yesu kwa maana Yesu najua anarudi tena, na kurudi kwa Yesu ndiyo dalili ya kiyama. Qur'an 43:61 imezungumzia habari hizo.
Soma kitabu hicho. Na pia vile vile hatuwezi kubali nabii mtukufu aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aweze kuwa amechukua laana ya watu, yani kumaanisha kwamba ametundikwa juu ya mti. Lakini kuna watu waliokubali ili wao wapate manufaa, haswa kama ndugu zetu tunaojadili nao au Wakristo kwa jumla wanaamini wote Wakristo, iwe ni kanisa la Anglikana, iwe ni Mwadventista, iwe ni MPCA, wote wanaamini ya kwamba Yesu kachukua laana ili wao waokolewe. Teremka baba.
Ni katika 3:13 Wagalatia inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Inasemaje? Kwa nini? Tulia. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa maana alilaaniwa kwa ajili yetu. Yaani Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa maana Kristo alilaaniwa kwa ajili yetu. Yaani tayari Kristo kashalaaniwa. Endelea.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Ndiyo. Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Yaani amelaaniwa kila mtu, awe yoyote, awe nani, awe nani. Lakini leo cha ajabu ni kwamba juzi alikuwa Mungu, sasa leo tunamuua Mungu msalabani. Lakini wacha tumshushe Yesu msalabani, kwa maana Qur'ani inaelezea kinagaubaga. Je, ikiwa sisi tunashirikiana na baadhi ya ndugu zetu kusema kwamba Yesu kafa, Yesu kabeba laana, basi inaonekana ya kwamba siku ya mwisho tunataka sisi tuende paradiso, Yesu aende jehanamu. Haiwezekani. Yaani Yesu akubebee dhambi zako zote, wewe ubaki hauna dhambi, awe yeye ndo ana dhambi zako. Sasa Yesu ikiwa ana dhambi ya ulimwengu mzima, ana dhambi ya China, ana dhambi ya Uingereza, ana dhambi ya Waarabu, ana dhambi ya Afrika. Sasa siku ya mwisho Mungu atakapokuja kuhukumu, atampata Yesu na magunia ya dhambi, itakuwa hatari sana. Lakini maandiko yanasemaje? Hebu teremka.
14 inasema,
Anza Qur'ani 457. Qur'ani 457. Kwa hivyo swala la msingi ni kwamba tumekuja kumtetea huyu ambaye kwamba hana mtetezi. Ikiwa mnamlani ama mnataka nyinyi watu napata ya kwamba mtu atende dhambi, kwa mfano mtu angoje saa 8 za usiku akavunje milango ya watu aibe, alafu kesho aende kanisani aambie mchungaji niombee, niombee mimi, amwambie umesamehewa, Yesu amekusamehe, Yesu alibeba dhambi zako pale Kalvari. Yaani wewe uvunje milango za watu lakini Yesu ndio abebe dhambi zako. Hapo haiwezekani hata katu, hata siku moja. Teremka.
457 Kurani inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Nasemaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Wakaulihim inna katalna masihu Isa rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubia lahum. Mwenyezi Mungu anasema na kwa ajili yao wao Wayahudi ya kwamba wao wamemuua Yesu mwana wa Mariamu mtume wa Mungu. Mungu anasema ya kwamba hawakumuua, wama kataluhu wama salabuhu, wala hawakumsulubu. Yaani hawakumuua Yesu wala hawakumsulubu. Kwa maana ikiwa Mungu leo, jana tumetangaziwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu alimuonea Ibrahimu huruma. Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja, Mungu akamjaribu imani yake akamwambia mtoe sadaka yule mtoto. Lakini baadaye Mungu akamsikitikia akamwambia Ibrahimu, ama usimchinje mwanao, tazama nyuma kuna kondoo. Sasa Mungu awe na huruma na mtoto wa mwingine lakini wake amtoe. Sasa itakuwa Mungu mwenyewe kidogo hajielewi. Yaani Yesu mwana wa Mungu, Mungu asiwe na huruma na mtoto wake, awache apigwe mijeledi, atemewe makozi, atolewe mpaka abaki na nguo ya ndani peke yake. Anapita watu wote kwenye mji wanamuona. Yaani yule sio alikuwa anafanya miujiza hapa Galilaya, ule sio alikuwa anafanya hapa miujiza, alifufua vipofu, alitembea juu ya maji, hawezi kujiokoa. Yaani itakuwa ni ajabu sana. Huyo atakuwa si Mungu wa kweli. Kwa maana Mungu wa kweli ni Mungu mwenye uwezo ambaye kwamba anaweza kuokoa. Sasa maandiko yanasema ya kwamba Qur'ani kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Lakini kutokana na muda ambao kwamba tunakwenda tutagusa main points ama zile points muhimu, ya kwamba naona hizo ni dakika 3. Yawezekana je Yesu kufa kwa ajili ya dhambi za watu? Yawezekana Yesu kufa kwa ajili ya dhambi za watu? Jamani, ndio swali la msingi. Yesu anasemaje? 7:33 Yohana. 7:33 Yohana. Leo nimesema nifike tu tugusie gusie mawili matatu, kwa maana haiwezekani Yesu kafa msalabani kwa ajili ya dhambi yangu mimi, na nilikuwa sijazaliwa, hata sijazaliwa. Sasa dhambi gani ambayo kwamba Yesu alinibebea wakati yeye yupo, wakati inasemekana kauawa? Mimi sipo, wewe haupo.
Kizazi kitakachokuja kilikuwa hakipo. Sasa walikufia dhambi gani kwa vizazi vitakavyokuja hali ya kuwa tulikuwa hatupo? Ndio kwa maana ukisoma Galatia 5:6 nakwambia kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Na hata kanisani wakaimba wakasema kila mtu atauchukua mzigo wake. Sasa mzigo gani ambao kwamba Yesu alichukua na mzigo gani ambao kwamba kila mtu atachukua mzigo wake? Soma andiko.
7:33 Yohana anasema, basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Ndiyo. Yesu akasemaje? Yesu akasema bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi.
kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Kisha mimi nenda zangu kwake yeye Mungu aliyenipeleka.
Mtanitafuta wala hamtaniona,
Mtanitafuta mimi wala hamtaniona,
nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Yaani Yesu anasema bado kitambo kidogo, anawaambia Wayahudi, mimi nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, yaani kwa Mungu. Mtanitafuta ili mniue, hamtanipata, wala mimi nitakapokuwa ama nilipo nyinyi hamwezi kuja. Sasa nani alikwenda akamkamata Yesu akamuua? Ikiwa Yesu kasema haya maneno, basi haya maneno yanaonekana si kweli, ama inaonekana Biblia ina uongo fulani na tudanganya. Kwa hiyo mimi nimeweka mambo wazi kwa dakika 10, kwa maana sitaki kwenda sana na mwalimu ashanionyesha dakika zangu. Sisi Waislamu msimamo wetu, Yesu hawezi laaniwa, Yesu hawezi kubeba laana. Sasa mimi nashangaa. Sasa kwa hivyo leo tunamuua Mungu, Wakristo hawana Mungu tena. Wanataka kumuua Mungu hapo, asema alikufa. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru mwalimu. Mwalimu tatizo lake ni ile azingatii mada. Swali leo lilikuwa Yesu alikufa ama hakufa. Ameanza kusema Yesu ni Mungu, Yesu ni mtoto. Naona mwalimu ni ile hujaelewa tu, lakini tunakuvumilia maana hatuna njia nyingine. Maana maandiko yamekukosa. Tunataka andiko linasema Yesu hakufa kwenye Qur'ani ama kwenye Biblia. Umekosa, dakika 10 zimeisha. Imeanza na dakika ngapi? Na dakika moja eh? Safi. Sasa nataka tuanzie hapo. Kitabu cha Hesabu 21:21. Tumuonyeshe kwa nini Yesu Biblia inasema alikufa na Qur'ani inakubali alikufa. 21 haraka haraka msomaji. 21 aya yake 21 inasemaje?
21 inasema 21 yake
Ehe. 21 inasemaje?
21 inasema na Makanani 21
21 Hesabu. Numbers
21:1 inasema
21:21 msomaji.
21 21 inasema nipe ruhusa nipite katika nchi yako.
Ama pia 22 kwenye point. Ehe. Nipe ruhusa nipite katika nchi ya huyo mhubiri ambaye ametoka. Ninataka nipite katika mahali ambapo amepita niangalie. Sasa tuulize Biblia. Yesu alilaaniwa ama alichukua laana za Wakristo? Kitabu inaitwa Galatia 3:13. Sasa tunataka tupite kwenye mapito yako alafu tukuonyeshe Yesu alikufa hakukufa. Hiyo ndio mada. Sio Yesu ni Mungu, sio Yesu ni nini? Maswali kama hayo. Nasemaje?
3:13 wa Galatia inasema
Kama ukuja usoma hapo, soma haraka haraka.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kristo alifanywa laana. Kristo hakulaaniwa, alifanywa laana kwa sababu yetu. Hiyo ieleweke msomaji, kwamba Kristo hakukuwa laana. Kristo alifanywa laana kwa sababu ya Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo alibeba laana zetu. Yeye hakufanya dhambi. Katika Hesabu, yule ambaye alikuwa atundikwe kwenye mti ni yule amefanya makosa. Yesu hakufanya dhambi. Kwa hivyo hakustahili awekwe kwenye msalaba. Wale walistahili wasulubishwe ni Waislamu na Wakristo. Kwa nini Waislamu na Wakristo? Nisaidie kwenye Qur'ani 47:19 inasemaje?
Inasema 47:19, jua ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Suratul Muhammad inasemaje? Ehe. Jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Naomba maghfira
Muhammad anaambiwa omba msamaha kwa dhambi zako
kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume
na dhambi za Waislamu wanaume.
na Waislamu wanawake.
Kumbe Waislamu wote ni wenye dhambi. Wa kitabu cha Rumi 3:23 nasemaje? Wakristo vipi?
3:23 Warumi hii inasema hivi 3:23 Warumi, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ehe. Kwa sababu wote, kumbe Wakristo wote, Waislamu wote walifanya dhambi. Sasa kwa nini Yesu akafa? Wakorintho wa kwanza 15:3 inasemaje?
Inasema 15:3, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo
Ehe. Inasemaje? Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo
yale niliyoyasikia
yale niliyopokea mwenyewe, ya kuwa Kristo
ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
kama yanenavyo maandiko,
Kumbe Kristo alikufa kwa ajili ya nini?
dhambi zetu
Kwa ajili ya dhambi ya Waislamu na dhambi za nani?
za Kristo.
Hiyo ndiyo maandiko, mtu wa Mungu. Ni maandiko yanasema Yesu alikufa, sio Wakristo wanasema. Ni maandiko yanasema Yesu alikufa. Sasa tuulize Qur'ani, Yesu alikuwa akufe na ni nani alikuwa muue? Ni Wayahudi ama ni nani? Qur'ani nisaidia baruani 3:55 inasemaje?
Inasema 3:55 hii inasema hivi, Suratul Imran inasema
Ehe. Qur'ani inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ndiyo.
pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Yesu, mimi nitakuua.
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Kumbe ni nani aliyekuwa amesema kwamba atamuua Yesu?
Allah
Na huyu anasema ati Wayahudi.
inni mutawafika.
Ndio maana Qur'ani inasema kwenye 4:157 Wayahudi wanalalamika kwamba sisi hatukumuua, hawakustahili wamuue, maana hawana uwezo wa kuwa mwanadamu. Kwa nini hawana uwezo wa kuwa mwanadamu? Qur'ani 3:145 inasemaje?
Inasema 345, na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Qur'ani inasemaje? Na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri. Kumbe hakuna mwanadamu yeyote anaweza akafa Mungu kama hajakubali. Iwe ni ajali, lazima Mungu akubali ndio kufe. Kwa hivyo Yesu angeuawa na Wayahudi, Mungu ndio aliruhusu Yesu akufe kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ni upendo, hiyo ni upendo walionyesha. Sasa tuulize Yesu, Yesu kwenye Qur'ani ulikuwa umesema kwamba utakufa ama hukusema utakufa? Kwenye Qur'ani 19:33 inaitwa Suratul Maryam inasemaje?
Inasema 19:33 inasema hivi, na amani iko juu yangu
Ehe. Inasemaje? Ndiyo. Yesu anasema kwenye Qur'ani na amani iko juu yake siku aliyozaliwa.
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa
Kumbe Yesu alikuwa amejua kwamba atafanyaje, halafu huyo akuja akatae kwamba atakufa.
atakufa.
Sasa tutaamini yeye ama tuamini Qur'ani? Watu wa Mungu, naona unachanganya watu. Ambia watu Yesu alikuwa afe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo kwenye Qur'ani hata ilikuwa muujiza, anaongea na siku moja. Amezaliwa leo naongea. Asema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufanyaje? Nitakayokufa. Sasa tuulize Biblia. Yule ambaye anakataa kwamba Yesu hakufa, huyo mtu anawekwa kwenye kategori gani? Mathayo 16:21 22 inasemaje?
Inasema 16:21, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Ehe. 21 Mathayo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kufanyaje?
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa,
Kumbe Yesu alitabiri kwamba atafanyaje?
atauawa,
Yesu alikuwa amesema atafanyaje?
atauawa.
Huyu hakukuwa, huyo si Yesu, lakini anakuja akatae kwamba Yesu hakuuawa. Unaonaje, tukupeleke wapi?
Inna lillahi.
Na inna lillahi rajiun. Sasa tuulize, yule ambaye anakataa kwamba Yesu hatakufa, Biblia inamuitaje? 22 hapo hapo inasemaje?
Inasema Petro akamchukua
Ehe. Petero akamchukua Yesu
akaanza kumkemea akisema,
akaanza kumkataza Yesu akisema, hapana Yesu, huwezi ukafa Yesu.
hasha Bwana, haya hayatakupata. Inasema akigeuka akamwambia Petro,
Inasemaje? Yesu akageuka akamwambia Petero, rudi nyumba yangu.
rudi nyuma yangu Shetani,
Kumbe mwenye anakataa kwamba Yesu hakukufa yeye ni nani?
Shetani.
Hiyo ni hatari sana. Kama kuna hatari ni hiyo. Ukikataa kwamba Yesu hatakufa, umefananishwa na shetani. Sasa hiyo ni hatari.
Kwa hivyo kulingana na Biblia inakubali kwamba Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Tuulize, Yesu alikufia chini ama alikufia msalabani? Kitabu cha Marko 15 piga 30, 31, 32 inasemaje?
Inasema 15:31 Marko inasema hivi
Ehe. Inasemaje? Ehe.
kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao
Kadhalika wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi akajiponya mwenyewe.
pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, msalabani,
Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa. Alikuwa wapi? Halafu sasa anasema Yesu hakukufa wapi?
msalabani.
Tuulize, piga 33. Yesu alikufa.
Na ilipokuwa saa 6
Na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi.
Eloi Eloi lama sabakithani.
Piga 37 inasemaje?
Inasema na Yesu akatoa sauti kuu
Na Yesu akatoa sauti kuu.
akakata roho
Kumbe Yesu alikufia wapi?
msalabani.
Halafu akuja asema hakukufa. Sasa tumpeleke wapi? Itabidi mtu wa Mungu kubali maandiko. Usipokubali maandiko unamalizia wapi? Qur'ani 22:51 inasemaje?
Inasema 22
22:51.
Al-Karim inasema hivi, na wale wanaojitahidi
Ehe. Inasemaje? Na wale wanaojitahidi kusipinga aya za Allah,
kuzipinga aya zetu, hao ndio watu wa motoni, finali jahannam,
hao wanamalizia wapi? Kwa hivyo mtu yeyote akikataa kwamba Yesu hakukufa anaenda wapi?
jahannam.
Anaenda jehanamu. Sasa mtu akisema Yesu amelaaniwa anaitwaje? Wakorintho wa kwanza 12:3 inasemaje?
Inasema Wakorintho wa kwanza
Ehe. 12 aya yake ya 3.
inasema hivi,
Mtu akithubutu aseme kwamba Kristo amelaaniwa, huyo mtu ni aina gani? Biblia inasemaje?
kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu
Kwa hiyo ninawaarifu, hakuna mtu anenaye katika roho ya Mungu kusemaje?
kusema Yesu amelaaniwa,
Kwa hivyo mtu ambaye ako na roho wa Mungu hawezi kusema Yesu amefanyaje?
amelaaniwa
Kwa sababu Yesu alibeba laana za nani?
zetu.
Alibeba laana zetu. Hakulaaniwa, alichukua laana zetu. Mtu akufanye mwalimu, wewe umekuwa mwalimu. Mtu akufanya wewe ni daktari, umekuwa daktari. Vitu rahisi, mtu wa Mungu, elewa Kiswahili. Elewa Kiswahili. Ni kubeba, alibeba dhambi zetu kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hivyo kama si dhambi zetu, Yesu angeenda kukufa msalabani.
Hata Muhammad alifanywa laana.
Kweli amefanya mara mingi.
Inasema
Ehe.
hivi, leo mnaona ya kuwa hamna anayemsikiliza Muhammad
Leo munaona ya kuwa hakuna anayemsikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa vijana wachache kati ya watumwa na maskini, naye
sallallahu alaihi wasallam isipokuwa vijana wachache, baadhi ya watumwa na maskini, naye amefanywa shabaha ya laana,
amefanywa shabaha. Kwa hivyo naye amefanywa shabaha ya nini?
ya laana,
Sasa itakuwa hapo. Tafuta mtu amelaaniwa, mtu wa Mungu.
kulingana naye amelaaniwa.
Kulingana na akili yake. Ndio maana nikasema kwamba wakati mtu amefanywa haimaanishi amekuwa laana, alibeba zile laana. Ndio maana jana tukaona alichukua mwili wa kibinadamu, ule mwili ukachukua laana zetu. Kwa nini? Yeye alitenda dhambi, hakutenda dhambi. Petro wa kwanza aya yako 21. Petro wa kwanza 21 inasemaje?
Petero wa kwanza ngapi?
Ehe, 21.
Haijafika ngapi?
Petro wa kwanza 2:21.
2.
Ehe, inasemaje?
Inasema 2:21, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Ehe, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawachia kielelezo.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
22 inaendelea kusemaje?
Yeye hakutenda dhambi,
Yesu hakutenda dhambi, wala ila haikuonekana wapi?
wala ila haikuonekana kinywani mwake, kinywani mwake
Kumbe Yesu alibeba dhambi zetu, yeye hakufanya nini?
dhambi.
Unaona mtu wa Mungu, wewe ndio umefanya dhambi na mimi. Ndio maana Yesu akaja akafanyaje? Akakufa kwa sababu yetu. Kwa hivyo Yesu Kristo kulingana na Biblia alikufa. Sasa tena tuulize, wakati Yesu alikufa, alifufuka ama aliendelea kukaa kwenye kaburi?
Maana kuna watu ambao wanafikiria kwamba Yesu ataendelea kukaa kwenye kaburi. Kitabu cha Mathayo 28 aya yake ya kwanza na ya pili na ya tano inasemaje?
Inasema 28:1,
Ehe. 1 na 2 na 5 inasemaje?
hata sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walienda kulitazama kaburi.
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Kulikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Piga aya ya 5.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Malaika akajibu akamwambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayuko hapa, hawani amefufuka. Kumbe Yesu alisulubiwa akafa akafufuka kama alivyosema. Halafu huyo asema ni sisi tumesema ama Yesu ndiye alisema? Sasa Yesu anasema huyu si mwanafunzi wa Yesu. Huyu hakukuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Anakuja hapa leo hakuandika Biblia, hakuandika Qur'ani, lakini anakuja kusema Yesu hakukufa. Unaonaje? Mtu wa Mungu anastahili ubatizwe ili upate raha duniani. Kwa sababu kulingana na Yesu anafundisha kwamba yeye peke yake ndiye aliyekuwa amesema hatakufa na siku ya tatu hafufuke. Wakati Yesu alifufuka alienda wapi? Kitabu cha Warumi 8:34 Biblia inasemaje?
Inasema,
Wakati Yesu alikufa alienda akaenda wapi? Biblia inasemaje?
ni nani atakayehukumia adhabu?
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu,
Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Naam. Na zaidi ya hayo, Yesu amefufuka katika wafu,
na yuko mkono wa kuume wa Mungu,
naye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
tena ndiye anayetuombea.
Kumbe Yesu alikufa akafufuka akaenda na anakaa katika mkono wa nani?
Wa kuume wa Mungu
Yeye ndiye anafanyia sisi nini?
anatuombea.
Yeye ndiye anatuombea. Si Muhammad anakuombea, si pasta anakuombea, si nabii yeyote anaombea mtu. Yesu Kristo ndiye anatuombea. Hatuombei tu sisi peke yetu. Yohana wa kwanza 2:1 na 2 nasemaje?
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, ninawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki,
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi.
wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote
Kumbe Yesu ndiye anaombea ulimwengu.
wote.
Kumbe si Muhammad ama mtume yoyote anaombea nani? Anaombea wanadamu.
Ulimwengu.
Yesu peke yake.
Muda wako, muda wako,
Kwa hivyo Yesu alikufa kwa sababu maandiko yamefanyaje? Yamesema.
muda.
Karibu sana.
Tutakuongeza.
Nimaliza na dakika ngapi?
Ulianza na 1. Sema ulianza na dakika moja.
Yes, na dakika moja.
Iko sawa? 14.
Aya, wacha ndugu yangu nisomee kwa maana Kamau kwanza kabisa Mwalimu Kamau au kazi yake ni kuongeza. Hasemi anasoma aya gani wala anasoma wapi. Anasoma tu yani kumpatia faida. Naomba pia niangalilie nini yangu pale Kamau, kwa maana umekataa kusoma. Kwanza kabisa mada ya siku ya leo ilikuwa ni Yesu amekufa msalabani au Yesu akufa msalabani. Mwalimu, nimetoa dalili zote za kuonesha kwamba msalaba ni kitu kibaya zaidi duniani. Msalaba ni ishara ya laana. Ukiona kaburi ina msalaba, yule aliye ndani pale amelaaniwa na Mungu. Ukiona kanisa ina msalaba, walioko ndani wamelaaniwa na Mungu. Ndio kwa maana kanisa la Kisabato aliweke msalaba, kwa maana tayari unajua msalaba ni ishara ya laana. Ukiona mtu akitembea na mkufu wa msalaba kwenye kifua chake, huyo mtu kashalaaniwa na Mungu. Amejaribu kukimbia kutoa aya za Qur'ani ati kwamba Yesu kasulubiwa, lakini ni maskini ya Mungu. Qur'ani inahitaji uende madrasa ufundishwe alif b t c j h h, alafu anze kuunganisha herufi za Kiarabu ndio ujue Qur'ani inasemaje. Qur'ani 19:33 inasemaje? 19:33 Al-Karim.
19:33
Inasemaje? Ndiyo.
inasema, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa,
Tulia pole pole. Wacha tuwafunze Kiswahili, kwa maana Kiswahili kilianzia Tanzania. Baada ya kuja Tanzania, kikafika Kenya, Kiswahili kikaanza kuugua. Ikafika Uganda, Kiswahili kaaga dunia, ikafa. Kwa hivyo pia vile vile Wakenya Kiswahili wakifahamu zaidi. Kwa hivyo mimi nashindwa. Yesu anasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa,
na siku nitakayokufa,
na siku nitakayokufa. Si siku niliyokufa, hapana, siku nitakayo, bado anasema siku nitakayokufa. Maliza.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kuwa na siku nitakayo. Jamani, Kiswahili kitawapiga chenga. Siku niliyokufa, yani amani iko juu yangu siku niliyezaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Bado hajakufa. Akakimbia akasema, oh, leo akamwacha Farsi. Kila siku Farsi iko juu ya meza peke yake, tafsiri ya Farsi. Akaona akimbilie baruani, akasema jamani, baruani itaniokoa mimi, wacha nikimbilie baruani. Akasahau Farsi. Farsi anasemaje? 3:55 pale pale alipo nini. Mimi namshangaa Bwana Osoro, hii mijadala tumefanya mijadala hii na baadhi ya Wakristo wengi tu. Kwa hivyo mimi sipendi mtu kukimbia, anakimbia kitabu kile alichokuwa akitumia. Kama jana mwingine anaona hoja imekuwa kali, wacha lete ulimwengu wa majini. Sasa leo si ulimwengu wa majini, leo ni ulimwengu teremka.
3:55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Ndiyo. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuwa hao maadui.
Hao maadui hawatakuwa.
Na
Wanaotaka kumua Yesu kwanza ni maadui, si Mungu. Si Mungu, ni maadui wa Mungu. Wanataka kumua watu, kwanza ni watu. Anasema kwamba Mungu kamuua mwenyewe. Je, Mungu wewe unasema Yesu kapigiliwa msumari. Je, Mungu alikuja alishuka akampigilia msumari? Mungu alishuka. Jamani, msiba huu, uchache wa elimu, lakini tutakuja kuelimisha. Teremka.
inaendelea ikisema, na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, nami nitakuleta kwangu. Yaani Mwenyezi Mungu ashahidi ya kwamba hatamuua Yesu wala Yesu, hao maadui hawatamuua Yesu. Je, hao maadui lengo la kutaka kumuua Yesu ni nini? Yohana 11:45. Yohana 11:45. Jamani, tusidanganywe, sio Mungu kasema Yesu kafa. Mwenye kutoa shauri Yesu kafa tutamjua leo. Teremka.
11:45 Yohana inasema, basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini, lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu.
Ndiyo. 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 Tulie. Siku moja Yesu amekwenda katika mazishi ya rafiki yake Lazaro. Basi dadake Lazaro Mariamu alipomwona Yesu akasema, Bwana, si yani ungelikuwa hapa Lazaro angelikufa. Sasa Lazaro ana siku tatu. Lakini Yesu akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akatoka Lazaro, kwa maana kwanza alikuwa ni Muislamu, amefungwa sanda miguuni na mikono, siku ndani ya sanduku. Alikuwa Muislamu amefungwa sanda. Unaona eh? Sasa alipotoka Lazaro nje, Wayahudi wakaona ajabu, wengine wakasadiki miujiza aliyofanya Yesu, lakini wengine hawakusadiki aliyofanya Yesu, wakakwenda kumshtaki kwa Mafarisayo. Hebu teremka, kulikwendaje?
47 inasema, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza
Ndiyo. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza.
wakasema, tunafanya nini?
Ndiyo.
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Maliza.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Inasema 48, tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Inasemaje? Ndiyo.
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala amfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa nzima.
Akasemaje? Ndiyo. Yafaa, lakini tulia. Sasa Wayahudi waliofia sana, kwa maana kila siku Yesu alipokwenda katika kutangaza dini ama crusade ama katika mikutano ya dini, nchi nzima watu wote walimfuata, vijana, kina mama, watoto. Sasa ikawa Wakitaka yani jeshi likawa alipati watu, vijana wa polisi alipati watu. Sasa Warumi walikuwa ni superpower wakati ule. Wayahudi wakahofia kwamba lao vijana wataendelea kumfuata Yesu, basi watakosa serikali, watakosa jeshi, watakosa polisi. Afadhali wamuue Yesu kuliko liangamie taifa nzima. Na mwenye kutoa shauri hili ni binadamu mmoja aliyeitwa Kayafa. Kayafa akasema, jamani, nyinyi hamfikiri neno moja, yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu na wala lisiangamie taifa nzima. Kwa hivyo Kayafa ndio katoa shauri Yesu auawe, sio Mungu. Lakini Kayafa pia akapata msaada mkubwa sana katika nchi mbalimbali na katika viumbe mbalimbali. 22:1 kitabu cha Luka. Alipata msaada wapi? Ama 22:2 Luka. Alipata msaada mkubwa sana ili aweze kumwangamiza Yesu, ama kutaka kumwangamiza Yesu lisiangamie taifa zima. Teremka.
Inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote.
Ndiyo. Sasa kama ni mpango wa Mungu Yesu kufa, shetani anaingilia wapi? Shetani akamwingia Yuda, ni mmoja katika wale thenashara, katika wale wanafunzi, akakwenda kusema na Mayahudi jinsi gani watakavyomkamata Yesu. Kumbe jamani, walikosa formula. Shetani naye alipokuwa anaangalia akasema watu Kayafa shatoa shauri nzuri, yafaa Yesu afe, lakini je, tutafanyaje? Shetani akamwingia Yuda. Shetani, kumbe mwokozi, kama mnasema kifo cha Yesu msalabani ni wokovu, basi mwokozi wa kwanza ni shetani. Kwa maana shetani kamwingia Yuda, Yuda akaenda kamsaliti Yesu, Yesu akauawa kwa ajili ya dhambi ya Osoro na wengine. Sasa mwenye kusababisha Yesu kufa ni shetani, sio Mungu. Ati Mungu kamua, huyu shetani huyu ndio kamwingia Yuda. Jamani, sijui Kiswahili kinafahamika. Shetani kamwingia Yuda. Jamani, Osoro akatuambia kwamba Yesu hakuchukua laana, Galatia 3 mstari wa 13. Ati ukifanywa polisi utakuwa polisi au utakuwa polisi. Ukifanywa polisi utakuwa polisi. Mimi serikali ya Kenya imenifanya mimi kuwa polisi. Tayari mimi polisi. Unaona? Teremka.
3:13 wa Galatia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Inasemaje? Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Tulia. Point iko hapo Osoro, sikiza. Kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu, si amechukua, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Na Yesu aliangikwa juu ya mti, kwa hiyo kalaaniwa. Je, kama Yesu kalaaniwa, ilikuwa sheria ya msalaba mtu auawe kwanza ndiyo atundikwe akiwa maiti juu ya msalaba. Sehemu moja Biblia inatuambia Yesu aliweza kulia akisema Eloi Eloi lama sabakitani. Lakini je, kuna Biblia inakubali Yesu kasulubiwa akiwa hai, akiwa amekufa? 10:39 Matendo ya Mitume. Yesu kasulubiwa akiwa amekufa maiti kabisa, ndio akabebwa akawekwa juu ya msalaba kulingana na Biblia kitabu cha Matendo. Teremka.
10:39 Matendo ya Mitume inasema, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Ndiyo. Ndiyo. Ati walifanyaje?
Walimtundika mtini.
Unaruka. Walifanyaje?
Ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Walimuua wakamtundika mtini. Walimuua chini wakamtundika mtini. Sasa yule alikuwa akisema Eloi Eloi lama sabakitani, andika hiyo mpya hiyo. Nani? Kamau. Kwa hiyo wakamuua Yesu wakamtundika juu ya mti akiwa maiti. Sasa ndio ili itimie lile neno lilosema, ikiwa mtu ametenda dhambi pasa kufa kauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usikukuta juu ya mti. Kwa hivyo ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kuuawa kwanza kabla ya kusulubiwa. Kwa hivyo hapa Paulo anasema ya kwamba Yesu aliuawa kwanza ndipo akasulubiwa. Sasa Yesu anasema jamani, Yesu wote nikuulize, Yesu utakufa Yesu ama hautakufa? Hapo ndio ilikuwa kitabu 12:38 Mathayo. Yesu utakufa ama utakufa? Alafu nikusubirie dakika hizo zinazokuja.
12:35 inasema, 38 inasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
38. Ndiyo. Wakasemaje?
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Kizazi wala kama.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Ndiyo, katika moyo ndivyo katika nini? Yesu anasema hata kufa. Yesu anasema Yesu, kuna watu walitaka miujiza kutoka kwa Yesu. Yesu akawaambia kizazi kibaya tena cha zinaa chatafuta miujiza ama ishara, na wala haki.
Dakika moja.
Sawa sawa ndugu yangu, na wala hakitapewa ishara ile ya nabii Yona, kwani kama vile Yona alivyokuwa katika tumbo la samaki, hivyo ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika moyo wa nchi. Yaani Yesu anajifananisha na Yona. Yona alipokuwa katika tumbo la samaki siku tatu alikuwa hai ama alikuwa amekufa? Ukisoma Yona 1:17 utaona Yona alikuwa hai katika tumbo la samaki siku tatu. Naye pia vile vile Yesu ametoa ishara yake ni kama ya Yona, siku tatu atakuwa katika nini? Atakuwa hai. Na si lazima Yesu kufa msalabani ndio watu wapate uzima wa milele. Ukiamini katika 17:3 na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma una uzima wa milele. Kujua tu Mungu wa pekee na Yesu ametumwa na Mungu unapata uzima wa milele. Si lazima ujisumbue damu, msalaba. Tunasema damu ya Yesu. Oh, Sosoro, mimi nakusubiri tu kwa maswali.
Najua wakati maandiko yamekuishia ndio hivyo. Unaleta kachumbari, unaleta roiko, changanya kila kitu. Dakika 10 ambazo niko nazo, wacha nikuonyeshe vitu ambavyo pengine umeanza kuwekelea Biblia ati Kayafa ndiye aliruhusu Yesu akufe msalabani. Mtu wa Mungu, usiwahi kuongeza kitu ambacho hakuna kwenye maandiko. Soma kile kimeandikwa, kile hakijaandikwa wachana nacho. Sasa tuulize Biblia, nani karuhusu? Ni Kayafa? Ni Wayahudi Yesu akufe ama ni nani? Matendo 2 aya yake 21 22 inasemaje?
2:21 inasema, 2:21 inasema, na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa.
Ehe. Ndio. Ehe.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenyu.
na Mungu kwa miujiza na maajabu na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mtu huyo
Hebu kama usoma hapo ndio tumalize haraka haraka. Msomaji anasoma mpaka haitoki. Piga 22 kwenye point hapo msomaji. Dakika ni 30 imeanza, mtu wa Mungu. Na ni dakika 10 na 40 ikifika namaliza.
Inasema,
2:22 inasemaje?
enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenyu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara.
kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu,
Mtu alijifanya kwa ishara kwa mikono yenyu. Endelea msomaji.
kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Kama nyinyi wenyewe mnavyojua, mtu huyu
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu,
alipotolewa kwa shauri la nani?
la Mungu,
Alipotolewa kwa shauri la nani?
la Mungu, inasema lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani,
Maliza andiko. Ehe. Lililojuliwa, watu wa Mungu sikia, lililopangwa tangu zamani. Maliza maandiko msomaji.
ninyi mkamsulubisha kwa mkono wa watu wabaya
Akasulubishwa kwa mikono ya watu wa gani?
wabaya.
Kumbe ni Mungu alimdhihirisha kwa watu ili watu wafanyaje? Wamsulubishe. Alafu sema ati ni watu walimtoa. Watu wa Mungu, elewa maandiko. Mungu aliruhusu wale watu wamshike. Kuna wakati alikuwa anapotea, lakini wakati huo akakubaliwa, Mungu akaruhusu sasa muchukue. Walipomchukua wakamsulubisha akafa. Sasa alipokufa, hapo ndio tunataka tuangalie, maana alisema kwamba Yesu hakufa. Sasa hebu tuulize, wale ambao walikuwa wamezunguka waliona Yesu akifa ama hawakuona? Kwenye kitabu inaitwa Yohana 19 kuanzia 16 hadi 19 inasemaje?
Inasema 19:16, basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe,
Ehe. Inasemaje? Basi huo Mungu akamtia mikononi mwa wale watu ili asulubiwe.
na wakampokea Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake
Wakampokea Yesu. Yesu akatoka hali amejichukulia msalaba wake
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa,
mpaka mahali kuitwapo fufu la kichwa, ama kwa Kiebrania Golgotha, wakamsulubisha huko na huko, mmoja huko na Yesu katikati.
au kwa Kiebrania Golgotha, wakamsulubisha huko na huku na mmoja huku na Yesu katikati.
Watu wa Mungu, umesikia? Yesu alisulubiwa katikati ya wale wezi, alisulubiwa. Na huyo anasema kwamba watu walikuwa wanauawa ndio wanasulubiwa. Sasa mtu wa Mungu, unaongea nini? Usiwahi kuongea kitu ambacho hakiko kwenye Biblia. Elewa maandiko. Kwa sababu watu walikuwa wanawekwa msalabani, nipigie Hesabu 21:23. Mtu alikuwa anachukuliwa akifanya makosa, anachukuliwa akiwa hai, anawekwa msalabani, anapata mateso mpaka akufie msalabani, ili wale watu ambao walikuwa wanazunguka wakiona yale mateso hawatarudia kuiba ama hawataenda kuiba tena. Biblia inasemaje?
Hesabu.
21:23. 21:23.
Lakini Sioni hakubaliwa kumwacha Israeli, ama ni Torati.
Ehe. Atorati, Deuteronomy
Inasema 21:23 inasema akiwa mtu ametenda dhambi pasayo kufa
inasemaje? Ehe. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, watu wa Mungu sikiliza, mtu ambaye alikuwa atende dhambi ambaye inapasa akufe ndio alikuwa anawekwa msalabani.
akauawa.
Yesu kuna dhambi alifanya, ukikuja utusaidie dhambi yenye alifanya. Maana mtu ambaye alikuwa anawekwa msalabani ni yule ambaye amefanya dhambi. Yule ambaye amefanya dhambi ndio alikuwa asulubiwe, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, kwa sababu ya wanadamu wote walifanya dhambi, Mungu akaona si vyema wanadamu wake wote wafe, akamtoa Yesu. Yesu akabeba zile dhambi zetu akawekwa msalabani. Hiyo ndio maandiko. Lakini ile hadithi unafundisha ile ni kupanda magogo. Sasa tuulize Yesu. Yesu, wewe ndio ulisema utakufa. Mtu ambaye anasema utakufa anaitwa jina gani? Maana anasema kwamba ni shetani alifanya nini? Alituletea wokovu. Tuulize Yesu. Yesu, wewe unasemaje? Ni shetani ama ni nani? Biblia inasemaje? Mathayo 16 21 22 inasemaje?
Kisha inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Ehe. Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa aende Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee
apate mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu.
na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka
Kumbe Yesu alikuwa aende Yerusalemu auawe, siku ya tatu afanyaje?
afufuke.
22 inasemaje?
Inasema Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Ehe. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hapana Bwana, haya hayata.
hasha Bwana, haya hayatakupata.